Kama mzazi ambao umepewa dhamana, ni jukumu lako wewe kumlea mtoto katika maadili. Ni jukumu lako wewe mzazi kumtunza mwanao katika maadili. Sasa malengo ya somo, tuna malengo matatu hapa. Wanaoandika, tuna malengo matatu. Tuna malengo matatu ya somo hili. Lengo la kwanza kabisa, malezi. Malezi ya mtoto. Malezi ya mtoto. Hilo ndo lengo la kwanza kabisa. Malezi ya mtoto. Na lengo la pili, mbinu zitakazokusaidia kumlea mtoto wako. Mbinu zitakazokusaidia kumlea mtoto wako vizuri. Mbinu zitakazokusaidia kumlea mtoto wako vizuri. Na jambo la tatu, madhara yanayotokea kama mzazi hatamlea mtoto katika malezi mazuri. Madhara yanayotokea kama mzazi hatamlea mtoto wake katika malezi mazuri. Malezi ni nini? Malezi ni mchakato wa muda mrefu ambao mzazi au mlezi anamsaidia mtoto kuja kuyakabili maisha yake. Ni mchakato wa muda mrefu ambao mzazi au mlezi anamsaidia mtoto kuja kukabili maisha yake hapo baadaye. Malezi ni mchakato wa muda mrefu ambao mzazi au mlezi anamsaidia mtoto kuja kukabili maisha yake hapo baadaye. Malezi ni mchakato. Malezi ni kumwandaa mwanao. Malezi ni kumtreat unataka awaje. Ni kumuongoza mwanao unataka awaje. Kumbuka kichwa cha somo kinasema, je, mtoto wako umetaka awe ni mtu wa namna gani? Na pale mbele nimekuambia kuna uhusiano wa mzazi na mtoto. Kwa vyovyote vile mtoto huwa anaadapti vya mama na baba. Na tutaangalia kibiblia huko mbele. Kwa hiyo tumepewa dhamana ya kuwasaidia hao watoto. Tumepewa dhamana ya kuwapeleka hao watoto pale ambapo Mungu anataka wafike. Sasa wakati mwingine sisi walezi hatujajua ni nini Mungu amekusudia ndani ya watoto wetu. Hatujajua ni nini Mungu amekusudia ndani ya vijana wetu. Kwa hiyo tunaishi nao kienyeji kienyeji pasipo kuelewa kwamba wao ni mbegu. Wao ni mbegu ambayo itakuzalia matunda hapo baadaye. Unaweza ukawa na mtoto ukamchukulia ni wa kawaida, lakini mbingu zinapomtazama zinamuona sio mtoto wa kawaida. Na tutaangalia mbeleni pia huko kina Yeremia, kina Paulo. Yaani mzazi unaweza ukawa unamtizama mtoto wako kwa jinsi ya kawaida, lakini kumbe ndani yake ana kitu kikubwa amekibeba. Kwa sasa kama mzazi usipojua ni namna gani unaweza ukakibeba kile kitu alichobebeshwa, kwa vyovyote vile lazima adui atapandikiza cha kwake. Kwa vyovyote vile. Kwa hiyo malezi ni namna ya kumwandaa mtoto, kumpeleka mtoto mahali ambapo kabisa moyo wako utafurahia na mbingu pia zitafurahia. Kwani ni kwa sababu walikupa mtoto na hakika umejua kumbeba, hakika umejua kumtunza. Kwa mbingu zinafurahi na kushangilia. Neno lile ambalo linasema Mungu akawabariki akasema zaeni, baraka zinaanza kutimilika hapo. Baraka za mbingu zitakuwa pamoja na wewe. Kwani kwa umewasaidia watoto wako kufika mahali ambapo mbingu zilikuwa zimetaka wafike. Na ndio maana Suleiman anasema mlee mtoto katika njia impasa naye hata iacha. Maanake vile tunavyowalea kuna vitu ambavyo vinaingia kwenye mfumo wa akili zao ambavyo haviwezi kutoka kwa jinsi ya kawaida. Ili viweze kutoka labda akutane na makundi mengi sana, ingawa bado kuna sauti ambayo itakuwa inaendelea kuwasemesha.
Ngoja nikupe ushuhuda huu afu tufanye maombi kidogo. Mimi niliokoka mara ya kwanza na nimekuwa nikishuhudia hapa mara kwa mara sana. Niliokoka mara ya kwanza, baadaye nikaanguka na nikapotelea msituni, nikaapa sitarudi kanisani tena. Na wakati huo mamangu na babangu walikuwa wameokoka pia. Wao kule waliendelea kuniombea. Lakini pia mimi namshukuru Mungu kwa sababu wakati nilikuwa nimeokoka nilikuwa ni mtu wa kufunga sana na kuomba sana. Na nilifanya agano na Mungu ya kwamba nitamtumikia yeye siku zote za maisha yangu. Kwa wakati nimekengeuka niko duniani, lile agano na zile sadaka zilizokuwa nilikuwa nimezitoa ziliendelea kunitafuta. Na huku baba yangu na mama yangu wameendelea kuniombea. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana tumekutana na mchungaji Nzagule Twiga ya pale mashine tatu. Ni mchungaji. Yaani sijajua ni nini kilinivuta nikajikuta tu nimemvamia mchungaji. Nikamwambia baba natamani nikuone na huko kanisa yako, akasema ndio. Akasema kesho uje. Yaani ndoko kurudi kwangu kanisani. Nilikutana na mchungaji Nzagule wapi? Twiga. Mimi naingia kununua chips naye anatoka kununua chips. Nikamvamia nikasema baba na shida, na akasema uje kanisani. Ndoko kurudi kwangu kanisani. Kuna watu ambao walikuwa wanafanyaje? Waliendelea kuniombea. Waliendelea kufanyaje? Kuniombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu bado kidogo, naomba nieleze kitu fulani hapa. Sasa basi kabla ya kuwepo mtoto, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kufanya maandalizi. Kabla nyinyi vijana ambao mjaolewa na kuoa, haya ni muhimu sana ambao nawafundisha. Kabla hujaoa na mtoto ni muhimu sana kufanya maandalizi. Ni muhimu mno kwa sababu kama utakurupuka uwe na uhakika kuna vitu ambavyo utabuki. Lazima uwe na maandalizi mazuri. Kwani nasema hivi, naomba nikuelezee mambo machache sana. Kuna daktari hapa. Kuna daktari nesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari anaweza akaniunga mkono hiki ambacho nataka nikufundishe. Mimi sio daktari, lakini sasa ukishakuwa mtumishi wa Mungu napewa neema. Ninachokijua mimi, kwa sababu tunatafuta kuwa na watoto bora, si ndio jamani? Tunakubaliana hivyo. Si tunatamani kuwa na vijana wazuri? Sasa kwa vijana ambao hawajaoa na wale ambao wanafikiri kuendelea kuzaa, kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya maandalizi kabla ya kumpata mtoto. Na ukifika pale hospitali kuna aina ya vyakula wanakuambia vyakula kabla hujashika mimba ambavyo vinakwenda kurutubisha mfuko wa uzazi, na kuna aina ya vyakula mwanaume ili kwenda kuimarisha mbegu za kiume. Madaktari wanaweza kaniunga mkono hilo. Lakini pia kuna maandalizi. Kuna maandalizi mwanamke anaposhika mimba ikiwa changa. Kuna aina ya vyakula. Na wakati pia anajifungua kuna aina ya vyakula. Kwa hiyo nakufundisha, tunatafuta mtoto bora hapa. Tunatafuta mtoto mwenye afya nzuri ambaye atazaliwa na akili timamu, hatazaliwa na udumavu. Hivi mnanielewa? Si tunaelewa kabisa kuna watoto wanazaliwa na udumavu. Sasa kwa nini wanazaliwa na udumavu? Maanake walikosa lishe bora walipokuwa tumboni mwa mama zao. Lakini pia kuna maandalizi kwa mama ambao wanatoka kujifungua. Hii sasa kwa wanaume lazima wajipange vizuri ili saa mwanamke anajifungua. Mimi mke wangu alikula sana samaki wa bichi na mitoli, alikula sana kipindi ambacho ametoka kujifungua. Na misasati. Akiwa mjamzito alikula sana na misasati, baba ndo alikuwa anamnunulia. Alikuwa anakula sana na misasati. Ni kweli baba, nimekumbuka. Yaani mke wangu alikuwa akiona misasati anachanganyikiwa na kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii yote ni gharama. Tunatafuta mtoto nani kuwa bora. Tunatafuta mtoto kuwa bora. Tunatafuta kuwa na mtoto wa kipekee, awe ni wa mfano, awe ni wa kuigwa. Kwa haya yote yanatutaka tuwe na muda wa kufanya maandalizi, yanataka muda tuwe na muda wa kujipanga. Na baadaye hata wakati unamwachisha lazima pia umeandaa lishe bora kwa ajili ya wakati ule ambao unamwachisha kunyonya. Basi baada ya hapo utampata mtoto bora mwenye akili timamu. Kwa jukumu lako sasa litakuwa ni kumsaidia, kumpeleka mahali ambako Mungu anataka umpeleke. Na ukumbuke, kumbuka ili usio kasahau, mtoto sio wa kwako, umepewa tu dhamana. Mungu amekupa kama sio wa kwako. Kwa mlee vile Mungu anataka, usimlee vile wewe unataka. Angalia mapenzi ya Mungu kwa mtoto. Yale mapenzi ya Mungu yaliachiliwa ndani ya mtoto, yale yale ndio ambayo inataka wewe uwe na bidii kuyatamia. Mungu ndani yake ameweka mbegu fulani, hakikisha ile mbegu unaiatamia kwa yule mtoto ili ende kachomoze na kuonekana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba niishie hapo. Natamani tufanye maombi ya toba sisi kama wazazi. Unajua tuna watoto na sasa wameshakuwa watu wazima na wameharibika kabisa. Ni vile ambavyo tulikuwa tujapata hii neema ya kuelewa haya ambayo nakufundisha. Inawezekana ulikosa kutengeneza msingi mzuri. Na huko mbele tutaangalia mengi sana. Anasema walimtenda Mungu dhambi tangia tumboni mwa mama zao.